Mambo vipi mwanafamilia wa Tugeza Online, na utakuta tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala Masanja bana, Wambea wameamua kuenda kufukua makaburi au wameamua kwenda kufokonyoa makaburi, vitu ambavyo alishawahi kuongea kipindi cha nyuma, akasema kwamba jamani, yeye anataka kuzaa na akaahidi kwamba mwakani najitahidi niweze kupata mtoto, kwa sababu pia ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Inaonekana kusema mwanamke huyu anatamani kupata mtoto mwingine tena sana, kwa sababu si mara moja kusema vile. Ndio maana hata kipindi kile pia baada ya kuwa ametoka kwa Harmonize aliweza kusema kwamba sasa ni wakati wa kuzaa mtoto mwingine, kwa sababu hakuna tena kutumia mambo ya P2 vitu kama hivyo. Watu wasema kwamba inaonekana alikuwa anatumia P2 ili asimzalie Harmonize. Lakini wengine pia wakasema kwamba huenda Harmonize ndiye ndo alikuwa anamwambia kwamba atumie P2 ili asibebe mimba, hivyo inaonekana. Lakini Kajala inaonekana kabisa ni mwanamke ambaye anatamani kupata mtoto mwingine, anatamani kupata mdogo wake na Paula, kwa sababu yeye anasema kwamba Paula mwenyewe alimwambia mama yake, sasa mama, kama hutaki kuzaa mtoto mwingine, leo hii umetokea umefariki, leo hii umetokea umekufa, haupo duniani, unaniacha peke yangu kweli mimi? Kwa Paula alimuuliza mama yake kwamba mama, inabidi uzae mtoto mwingine, hata kama mauti yakikukuta unaniacha mimi na mdogo wangu, maisha yanaendelea, lakini ukifariki leo unaniacha mimi peke yangu mamangu. Kwa Paula alimuomba mama yake aweze kumzalia, na Kajala akasema kwamba mwanangu, utafanya juu chini niweze kuzaa. Sasa siku zinazidi kwenda, wambea wamesubiria hawaoni, wanaona tu kimya, mama mtu abebi mimba afanye nini, ipo kimya tu, lakini inaonekana Kajala anatamani kuzaa. Ndio hivyo sasa, mwanaume wa kuzaa naye yuko wapi? Changamoto tunaanzia hapa. Unaweza kuwa unatamani kuzaa, na unajua katika maisha hata wanaume pia tunaambiwa kwamba angalia mwanamke wa kuzaa naye, sio uzae na mwanamke ambaye anawezekana amwache mtoto wako amelala anaenda club. Uzae na mwanamke ambaye hatojali machungu ya mtoto wako. Uzae na mwanamke ambaye hasamini kwamba huyu mtoto si ni wale wanawake ambao wako tayari kutupa mtoto aendelee kufanya harakati zake. Wangapi ambao tunasikia kwenye vyombo vya habari wametupa mtoto, amemfungia ndani, ameenda club, mtoto ameungua mpaka mauti amemkuta. Kwa hiyo unapotaka kuzaa na mwanamke fulani lazima uangalie, je, nazaa na mwanamke huyu ni sahihi kuwa mama wa mtoto wangu? Kwa sababu unaweza ukazaa na mwanamke akawa ndo chanzo cha yeye kuwa anachochea ugomvi kati yako na yeye, akasema babako ni mchawi, babako anafanya hiki na hiki, babako anafanya. Kwa maana yake mwisho wa siku akatengeneza uadui mkubwa sana. Kwa unapotaka kuzaa lazima uangalie mwanamke wa kuzaa naye. Hivyo hivyo kwa mwanamke. Kajala huenda mpaka sasa hivi anatamani kuzaa mtoto, lakini sasa anazaa na nani? Mwanaume yupi ambaye anamfaa kuwa baba wa mtoto wake? Hiyo ndio ilikuwa kipengele.
Muda tayari umesonga zaidi.
Kweli, na hiyo plan nadhani mpaka mwakani nitakuwa nimeshafanya hivyo, kwa sababu mwenyewe natamani sana kuwa na mtoto mwingine. Yes, hata Paula ananisumbua kila siku. Ananiambia hivi, mama, ukitokea umekufa sasa hivi unaniacha na nani? Kwa hiyo soon nitafanya hivyo.
Penye unapotarajia kupata mtoto lazima kuna baba pembeni. Hivi karibuni umekuwa kimya sana.
Sasa hapo Yesu, kama binadamu tumeumbwa kusahau, tunamkumbuka Kajala alisema kwamba anataka kuzaa ili amzalie mdogo wake na Paula, lakini mpaka sasa tunaona ni kimya tu. Wasema huyo kweli Kajala au hajala? Du, filter jamani ni hatari, amebadilika kweli kweli. Wasema bila filter huyu ni mtu mzima pia, labda kamera pia iliweza kumtoa vibaya, lakini umri wake unaonekana umekwenda kweli kweli. Huyu anasema kwamba kwa kweli kamera ni hatari. Anasema je, ukimwona Micha live si ndio utachanganyikiwa? Hamisa ndo hatari, ukimwona live unapoteana. Anasema kwamba hamna Kajala nilimwona hayuko hivyo jamani, ni mzuri. Anasema hii ni lini jamani, mbona mimi nilipitwa? Anasema kwamba hii ni ya kitambo jamani, ni kumbukizi 2019 mpaka leo hii 2023, miaka 4 iliyopita, lakini hakuna dalili yoyote ya mimba wala nini. Wasema daktari ni mzuri kama muda, kwamba mwakani ndio mwaka gani jamani? Mpaka sasa ni miaka 4 imepita toka 2019 umetuahidi kwamba unataka kuzaa, lakini mpaka leo hii bado hatuoni dalili yoyote. Wasema kwamba sasa hivi bibi kizee, uterus na ovaries zishapata atrophy mzee, haziwezi tena kubeba mimba, yani utapiga pambana lakini wapi. Na mwanaume ambaye anataka kuzaa na Kajala lazima ahakikishe ameenda kupima na Kajala, aangalie kama kweli bado ana kizazi au bado au ameshafikia kikomo, ili asipoteze muda wake. Wasema sura yake haipo hivyo, na hiyo neno wigi utafikiri wakopesha mikologo mitaani huko Kiburugwa. Wasema hapo picha ya mkate anaojua Bumunda. Wasema kwamba du jamani, ila Kajala ni mbaya. Ila Konde Boy amemstiri sana sana mpaka amekuwa mzuri. Wasema nadhani mtoto ni kalio, kila mtu awe nalo.
Unasema kwamba sio Mama Paula jamani, huyu mbona sura yake haiendani? Unasema umeshafika menopause wewe, kuzaa hauwezi, kuzaa haiwezekani tena. Unasema he, pesa shikamo jamani, anamaanisha Frita jamani. Yaani mwanamke amekuwa wa ajabu kweli kweli, sura yake tu ilivyo, ni hata iendani na yeye. Unasema nani aje ampe mimba Kajala? Harmonize ameshindwa. Harmonize ameshindwa. Harmonize amekaa naye mara mbili. Yaani lakini sasa ndio maana kuna watu wanasema kwamba Harmonize bana atakuwa na changamoto fulani hivi, kwa sababu mshikaji amekaa tukianza na Sara ambaye ndio alikuwa mkewe, alifunga naye na ndoa, amekaa naye karibia miaka miwili mitatu, lakini akubebesha mimba. Tukitoka kwa Sara tukaja kwa Biliana. Sorry, kwa Kajala. Kajala kakaa naye awamu ya kwanza wakaachana. Akaenda kwa Biliana amekaa naye karibia miezi minne mitano wakaachana. Amekuja kwa Kajala amekaa naye tena miezi kadhaa wameachana. Lakini wote hawa hakuna hata mwenye mikono. Maana yake wanawake wote ambao Harmonize anakutana nao ni wajanja wajanja sana, hawataki kumzalia. Ndio maana yanamkuta hayo yote. Lakini pia Wolper tusisahau amekaa naye sana lakini hajabeba mimba. Baada ya Wolper kuachana naye Harmonize amekaa muda si mrefu, ameingia kwa dada yetu, kwa mwamba wetu Rich Mitindo, kabeba mimba chapu na watoto wawili haraka haraka. Nasema Paula anajuaje kama yeye ndo atatangulia kufa? Sio kama mna vituko vya kufuatilia maisha ya watu jamani nyie. Ka sasa kwani asipozaa nyie anawahusu nini? Nasema kwamba anataka muongo huyu. Nasema kwamba Frita shikamo. Asema au macho yangu ni mabovu jamani, Kajala ni mrembo jamani. Sasa ukifa si utamwacha na Konde Boy au Vanny Boy, mikono salama kabisa. Ukimwacha Paula na hao watu wawili atakuwa mikono salama, kwa hiyo usiwaze kabisa. Asema picha na mambi tofauti kafanana na Baba Levo. Asema huyu ndo walisema miaka nenda miaka rudi azeki. Jamani siku moja azidi kukimbia kweli kweli. Harmonize alimsifia miaka nenda rudi miaka nenda miaka rudi azeki, lakini sasa hivi naona akashazeeka. Wasema sio kusahau bali binadamu tunapanga, Mungu naye anapanga. Kajala sio kwamba apendi kuzaa, anapenda sana. Sema nini? Wa kuzaa naye ndo hana, wanaume wenyewe ndo kina Harmonize, wakina Konde Boy, hawaeleweki akili zao. Yaani leo yuko sawa, kesho anakuwa mtu mwingine, anaanza kutukana na kudai madeni yake ya mwaka 2012. Jamani. Wanasema kwamba sio kusahau bali binadamu tu. Kwani huyo ndo Kajala au ni mtu mwingine jamani anataka kutuchoma? Wanasema kwamba hapa alikuwa mweusi sugu kama zote, yani sasa hivi ndo mkorogo umemkolea kweli kweli. Yani amezidi kung'ara, lakini zamani alikuwa ni wa ovyo kabisa. Wanasema kwamba sasa kwamba mbona hapa keusi kabaya? Wasema sema kuna tofauti kubwa sana picha anazoposti na hii video. Wasema ila Harmonize ana huruma sana kwa kweli. Kuna kweli na mitandao hapo naona Kajala na Masanja sehemu moja tofauti. Yaani alikuwa ni mbaya, alikuwa ni wahovyo. Haya bana, acha tuone. Acha tuone hii mambo inaishia wapi. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui na maoni gani. Wewe comment yako kucheza mtandao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndipo Mola akijalia. Mimi ni Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogezea update zote ambazo tunapita nazo kila wakati.